Hivyo utaongea kwa wakati yako.
Ahmed Ally amewaponza.
Ahmed Ally, mfuate Ahmed Ally.
Amewaponza.
Sikiliza.
Ahmed Ally amewaponza.
Sisi ni M23.
Anatuita sisi hizi.
Mjomba, ngoja basi, si utaongea, shida iko wapi?
Sisi hizi tunataka choo chetu. Sisi hizi tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi Azam hizi.
Utaongea kwa wakati wako.
Tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi hizi Azam FC. Mwambie Ahmed Ally chochote kile tunataka choo chetu.
Choo cha shimo au cha sinki?
Sasa sonzi. Wewe sonzi, wewe sonzi.
Tunataka choo. Ahmed Ally tunataka choo chetu.
Wewe sonzi.
Sisi hizi tunataka choo.
Wewe sonzi.
Ahmed Ally amewaponza Simba, wametoa
Wewe sonzi.
Choo cha nani sasa unakitaka?
sare. Tunataka choo cha CEO wao.
Wewe sonzi. Wewe sonzi.
Tunataka choo cha CEO wao. Nikwambia kitu kimoja. Niliwaambia tangu mwanzo, wachezaji wangu wa Azam FC wakijituma hawawezi kufungwa na Koro, kwa sababu Koro ni timu ya shirikisho. Sawa? Azam FC imetolewa klabu bingwa. Koro yuko shirikisho kwa bahati mbaya.
Hapo upo wapi?
Leo hii kwa nini tunafungwa na Koro?
Ulipotolewa upo wapi? Katafute fakti.
Nilikuwa na maana yangu mimi. Azam timu bora.
Yanga wanasema hawaamini nyinyi kama mlikuwa mnaweza kumsimamisha Simba, lakini katika mechi 13 ambazo mmekutana, wameshinda wao 6, manake mna sare leo ya saba, sare ya saba na mchezo ambao uliobaki mingine mmepoteza.
Katika mtu ambaye shabiki namba moja ambaye niliwaamini kwamba wachezaji wangu wakijituma tuna uwezo wa kumsimamisha Simba ni mimi, mzee wa majogoo. Umeelewa? Mzee wa majogoo leo nina furaha. Nina majogoo 6 kwa Jibril Sila. Nina majogoo 6 kwa Zidane Sereri. Kwa kusema ukweli nilijitamba kwamba Azam FC na Azam FC ikiwa imejituma hawawezi kufungwa na Simba.
Azam wana mashabiki, Azam wana machawa, wewe ushapoa posho. Wewe Azam gani?
Umeelewa vizuri?
Azam wana shabiki.
Na nilimuahidi Dodi hapa Jamali Abasi kwamba
Wewe umepoa posho, sikiliza. Wewe umepoa posho, hamna shabiki wewe.
Simba hawawezi kuifunga Simba.
Wewe ushapoa posho.
Nani?
Wewe umepoa posho, hamna shabiki wa Azam.
Kapewa posho na nani?
Huyu kashapoa posho na Azam huyu.
Nisikilize
Nani?
Huyu chawa.
blaza, nisikilize.
Huyu chawa, hamna shabiki wa Azam.
Nisikilize.
Nakusikiliza.
Matangazo ya dabi.
Tanzania yetu ina uhaba wa ajira. Kama ingekuwa Azam FC inatoa posho kwa mashabiki wao, leo hii sisi Azam tusingekuwa na uhaba mashabiki. Hakuna kiongozi wa Yanga wa Azam FC anayeweza kutoa posho kuwalipa mashabiki. Ingekuwa hivyo basi Azam FC tungejaza mashabiki wengi kuliko Simba na Yanga. Hivi kuna kiongozi wote ambaye anaweza kawalipa mashabiki? Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa timu zingine zinazobaki.
Kwa hiyo ushabiki wako wewe na Azam mmeanzia lini ushabiki?
Huyu ni Simba kabisa.
Mimi na Azam FC nimeanza muda mrefu sana.
Ayubu wewe.
Sawa? Nimeanza muda mrefu sana.
Mwaka gani?
Nimeanza muda mrefu.
Ayubu wewe, ongea ukweli.
Sawa? Nimeanza muda mrefu. Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Ongea ukweli.
Labda mimi napenda ukweli.
Ayubu, ongea ukweli.
Mimi ni miongoni ambaye nilikataa timu za ulisi Simba na Yanga. Nikaenda timu ambayo ya Azam FC, timu ya mtu mmoja. Najua ina mipango thabiti za kupata maendeleo baadaye.
Msimu uliopita muuliza alikuwa timu gani?
Azam FC ndio timu ya kwanza itakayoleta ubingwa Afrika. Simba na Yanga zimeshiriki kombe la Afrika, zina miaka 80 hajawahi kuleta ubingwa Afrika.
Ah, huo uongo Ayubu.
Kwa mara yao ya mwisho Yanga amefika fainali na Simba mwisho wake robo fainali. Kwa hiyo sisi tutakaposhiriki kwa awamu ya pili tutaenda kuchukua kombe na kumletea Mama Samia Suluhu. Kiukweli iko hivyo.
Sasa ngoja kwanza, umetoka jasho sana master.
Naam.
Ni sare tu.
Ya.
Kwa hiyo mnashabikia sare.
Tunashabikia sare na sisi kuitwa inzi tumekasirika sana.
Ili jasho la kusherehekea sare, si ndio?
Tunasherehekea sare na tunahitaji choo chetu cha CEO. Sisi inzi tunahitaji choo.
Mlivyoitwa nzi. Sasa tuje kwenye story, ukitizama leo ilionekana kama ni mechi ya kifamilia leo, lakini leo mmewakazia wenzenu ngoma sare 2-2. Kiwango cha Simba ulivyokiona kinatosha kuwania ubingwa wa msimu huu kwao? Ulivyotazama Simba walivyokuwa wanacheza leo,
Simba mbovu.
ubovu uko wapi?
Nisikilize. Simba isingebebwa na marefari. Sawa? Ingekuwa nafasi ya 4. Kwa Simba hii kuchukua ubingwa hawezi.
Mama. Mama.
Hawawezi.
Azam yuko nafasi ya ngapi?
Niliwaambia wachezaji wangu, niliwaambia viongozi wangu wa Azam FC, tukijituma, wachezaji wakijituma, viongozi mkishikamana, Koro hawezi akatufunga.
Yuko nafasi ya ngapi? Azam yuko nafasi ya ngapi?
Ndio maana leo hii kauli yangu imethibitishika.
Mwandishi muulize Azam yuko nafasi ya ngapi?
Anauliza Azam iko nafasi ngapi? Shabiki wa klabu ya Simba huyu hapa.
Alafu
Azam iko nafasi ya 3, lakini ligi bado. Ligi ni marathon.
Kwa nini uwe nafasi ya tatu kama wewe ni mzuri?
Ligi ni marathon. Sawa, ligi ni marathon. Azam iko nafasi ya 3, lakini ligi bado. Mwambie ligi imeisha.
Kwa nini uwe nafasi ya tatu kama wewe mzuri?
Mwambie ligi imeisha.
Ligi haijaisha. Swali langu jepesi lingine ni hapa.
Ndio.
Kwa namna ya kiwango cha elimu Mpanzu ulichokiona hapa vipi?
Huyo hatari huyo.
Elie Mpanzu ni garasa. Elie Mpanzu sio yule unayemjua mimi.
Mama.
Elie Mpanzu ni mchezaji aliyochoka, amekuja kuwaibia pesa zao Simba.
Kweli wewe upo kwa sababu ya njaa.
Elie Mpanzu Ni mchezaji aliyofeli na akaisha kiwango, anakuja kuwaibia pesa zao Simba.
Wewe
Hamna mchezaji.
wewe
Wamepigwa na wameibiwa. Na wameibiwa pazito.
Kule sikaenda kwa njaa. Faisal Salum Feitoto kapiga pasi ya hela hapo ya assist bao la pili.
kusumbua galafu
Faisal ndo kiwango chake unakizungumzaje? Ni bora sana ama mpaka aende Simba na Yanga?
Yaani umemtaja Faisal alafu na kuna kichwa.
Nimetaja Faisal.
Niliwaambia kwa mara ya pili na hii ya mara ya tatu, hakuna mchezaji yote wa Tanzania mwenye kumzidi uwezo Faisal Salum. Faisal Salum tatizo moja tu ambalo anacheza kwenye timu yetu Azam FC haina pressure mashabiki. Sawa? Ndio maana Faisal Salum anaonekana kama yuko chini. Lakini Faisal Salum ukimchukua Mpanzu, ukimchukua Ateba, ukimchukua Fabrice Ngoma, ukimchukua Aua, sawa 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 na Faisal Salum huyu mmoja wa Azam
Sio haina pressure. Sema hamna mashabiki. Pressure vipi?
Salamu alaykum.
FC. Wa alaykum salaam.
Wewe Ayubu, wewe muongo wewe.